Mambo vipi, nakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine, na leo niko na mrembo ambaye anaitwa NICAL. Inawezekana pia umemuona kwenye baadhi ya matukio tofauti tofauti hapa mjini, lakini pia ana mambo yake mengine mengi sana ambayo anafanya, ni mfanyabiashara mwenyewe. So leo amekuja hapa kwanza kuzungumza kuhusu biashara yake, lakini pia kumfahamu nje na maisha yake ya kibiashara. Inakuwaje NICAL?
Safi, mambo.
Jina lako nalipronounce vizuri, NICAL?
Yeah.
Okay, uko poa?
Niko poa, sijui.
Mimi niko fresh. Nafurahi sana kukuona kwa sababu mimi sijawahi kuona face to face, ingawa Instagram picha zako zimekuwa zina trend sana. Yaani page yako ukienda pale kwenye Explore ni miongoni mwa pages ambazo utakutana nazo. It's either picha zako na vitu vyako na nini. Okay. NICAL ni nani kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza?
NICAL ni mfanyabiashara, ni model, actress.
Okay.
Najishughulisha na vitu mbalimbali.
Mbalimbali. Umesema actress, kuna movie ama series yote ushacheza?
Bado lakini zimeshafanyika. So soon is that.
Okay. Bado hazijatoka. Okay, umesema mfanya biashara, unafanya biashara gani?
Nina bidhaa nyingi. Nina saa original, nina nguo pia, nina accessories pamoja na hizo saa, na pia nina urembo kama kucha, kope na kadhalika.
Okay. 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 Speaking of hivyo vitu umekuja navyo hapa, tutapenda tuvione baadhi. Jeshi, naomba nisogeze tu baadhi ya vitu hapa at least watu wavione ambavyo anaviuza. No, tupe kwanza hizo kucha, achana na hizo.
Zile pale kucha.
Okay.
Yes.
Bwana amekuja navyo by the way, unatembea navyo, umetoka kazini bila shaka, sio?
Yeah, nimetoka kazini.
Straight kwenye interview.
Yeah, usijue sipendi kumdisappoint mtu.
Okay.
But nilikuwa nimechoka sana.
Wow.
Kuna box za hii box kama box.
Okay.
Lipo humu. Box.
Na hizi nini? Hizi ni kope?
Yeah.
Ah. Wow.
Humu kwenye mfuko humu. Toa ya kuna kope box kama mbili hivi. Kubwa.
Okay, so hizi zitabaki hapa hapa.
Box la njano.
Hizi ni kucha ambazo ndo manake nini zenye sticker inakuwaje?
Yeah, hizo ni kucha zenye sticker. Yaani zina gundi kwamba haina haja ya kwenda kwa master kucha.
Unajibandika mwenyewe.
Yes, nyumbani kama una mshimshi zako haraka haraka kwenye sherehe wapi, kama mimi hapa naweza nikachukua hivi kama unavyoona.
Yeah. Okay. Okay. Unabandika tu, haina shida sana.
Yes.
So baada ya hapo unaweza ukazitoa ama inakuwaje?
Yeah, unaweza ukatoa, lakini ukishatoa unatumia lakini kwa gundi.
Hazitumiki tena. Ah.
Kuna gundi pia zipo mle.
Ah, okay. Bwana, mambo ya watoto wa kike hayo, urembo, kucha na vitu kama hivyo. Na hiyo ni nini kwenye ile box?
Hazi nanili kwa sababu mimi tayari na kucha nyingine lakini yeah, oh, sorry.
Ah, umeshaweka nani juu. Ingeweza kukaa vizuri. Okay, it's okay, ishaeleweka nadhani. Na humo kuna nini kwenye ile box?
Humu kuna kope pia.
Ah, kope. Tofauti hii hizo na hizi ni nini?
Tofauti ni gharama tu, lakini ni the same.
Ah. Okay, hizi shilingi ngapi?
Hizi box nauza 45.
Box lote.
Yes.
Ambapo zinakaa ngapi?
Zinakaa 12.
Okay.
Yes, ambapo unapomuuzia mtu bei ya jumla nitamuuzia 35. Ana uwezo wa kuuza hii box moja kwa shilingi 10,000.
Okay. Ah.
Kwa hiyo inamuingizia faida. Ukipiga 10 mara 12.
Mara tano. Mara 12, 120,000.
Yes. Yes, lakini mimi nitamuuzia 45.
Ah, okay. Nice. Na hii moja ndio elfu ishirini na ngapi? Tano.
Hizi zinakuwa kuna nyenzo zake ambayo haijatumika. Hii nilitumia mimi nikatoa nikatumia.
Okay.
Ipo zinakuwa mbili hapa.
Pair.
Yeah. Hii moja 15,000.
Ah, okay.
Lakini ikiwa dozen 60,000.
Ah.
Yes, zinakuwa 12.
Umeniambia unauza nguo pia.
Yeah, nauza nguo pia za kike, za kiume.
Okay. So unauzaje? Una duka? Kwa sababu kuna muda ukawa unaniambia nimetoka kupeleka oda za wateja, unaenda mwenyewe yani. Una duka ama unauzaje vitu vyako?
Kwa sasa sina ofisi, huwa nauza tu online na wateja wangu. Kwa wananicheki kwenye Instagram.
Okay.
So mizigo yangu nauza nje Tanzania, hapa mikoani. Yeah, na uaminifu mkubwa na wateja, wananiamini, tunafanya biashara.
Umekuwa na muda gani tangu umeanza kufanya biashara?
Sina muda mrefu, kama nilishawahi kufanya nika stop.
Okay. Okay.
Yeah, nikaacha. Ila toka nimeanza tena nina kama miezi mitatu tu.
Miezi mitatu.
Yeah.
Page yako ina followers 42,000 plus. Ni watu wengi sana kufollow na nini.
Yeah.
Umewapataje? Ni kwa sababu tu ya picha unazoposti ama biashara pia?
Nadhani ni sio kwamba ni picha, ni vitu ninavyovifanya. Mimi ni model na pia ni makeup artist.
Okay. Okay.
Yeah, nimeshoot video mbalimbali kadhaa.
Na pia nimefanya makeup kwenye video kubwa tu.
Okay. Video gani ambayo umefanya makeup? Unazikumbuka haraka haraka?
Nimefanya kazi na Konde, nimefanya kazi na, yeah.
Harmonize. Video gani?
Hao wasanii wake, nani Chidi.
Okay.
Chidi na somebody nani huyu mwingine?
Kili.
Yes, Kill.
Okay.
Nimefanya nao kazi. Na pia nimefanya makeup kwenye video ya Willy Paul.
Okay.
Ile nishikilie na nikashuti pia.
Okay. Okay.
Nimefanya makeup kwenye video ya Danza kama mnafahamu. Ni video nyingi.
Video nyingi ambazo umeonekana sasa kama model ni zipi?
Yes.
Ukitoa ya Willy Paul ambayo unasema umeonekana pia.
Nikitoa Willy Paul ambayo imeonekana ni Mbosso.
Video gani? Kama unakumbuka.
Hii Moyo hii mpya.
Ah, Moyo.
Yes.
Okay.
Nisamee Zuchu.
So kuna kazi kazi nyingi, yes.
Hiyo ya Kill pia nimeshoot pia na nimefanya makeup.
Umeonekana.
Ehe.
So kufanya makeup ni
Na hiyo ya Chid pia inaitwaje?
Umefanya makeup na kuna kuonekana pia.
Yeah, huwa nafanya makeup na shoot video.
So makeup ina maana unawafanyia wote wale models wanaokuwepo pale na nini.
Yeah, models wote.
Okay. Unazidi kuenda vyote hivi wakati at the same time wewe unajifanyia mwenyewe ama kuna mtu anakufanyia?
Yes, nawahi mapema, najifanyia mwenyewe.
Okay.
Ila leo nimefanyiwa.
Okay.
Yeah, sometimes na support watu pia. Amenifanyia mdada mmoja anaitwa Ama Beauty.
Okay.
Yeah.
Kazi ya makeup umeanza lini?
Ah, muda mrefu na kama miaka 4 hivi.
Ulienda kusomea ama ni kitu ambacho tu umejifunza tu kawaida?
No, ni kitu ambacho nakipenda. Toka niko mdogo nakiangalia, nakisoma, nakisoma.
Okay.
Hivyo kwa hiyo nimekuja kujiongezea vitu vichache sana.
Okay, na kuanza mambo kama model, I mean kazi ya modeling umeanza lini?
Ilikuwa 2016.
16.
Yeah.
Okay. Asilimia kubwa ya video vixen wengi, I mean models pia, unakuta wengi wakishafanya kazi mbili tatu tayari wako wanaonekana kuna nini. Tangu 2016 sasa hivi tunazungumzia ni kama miaka 6 imepita, si ndio?
Sasa nikasema kwamba kuna interview fulani umeposti kuhusu mimi na naye. Watu wakazungumzia kiki, unajua eh? Mimi sipendi kiki. Na unaoona wanafahamika ni kwa sababu ya masuala ya kiki.
Okay.
Yes. Kwa mimi nilikuwa nafanya kama kazi. Ndio maana interview hujaziona nyingi, interview tu chache sana.
Yeah. Okay. Ile siku kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba ulikuja kumsindikiza naye ama ilikuwa umealikwa?
No, nimealikwa na Barnaba, yes.
Okay.
Sababu pia naye ni dada yangu, kama mshikaji wangu hivyo.
Mnafahamiana vizuri. Okay.
Ya, tunafahamiana.
Okay. Kwa nini unasema upendi kiki na wenzako wanaona zinawapeleka mjini hizo?
Ah, mimi siamini katika kiki bwana. Kiki inaharibu majina, unajua eh? Yes.
Okay.
Unaweza usiheshimike kwanza. Alafu mimi na plan ya kuwa mke, na plan ya kuwa mama bora.
Okay.
Kwa hiyo vitu vingine siwezi kuviruhusu kwenye maisha yangu.
Sawa. So matukio kama haya na ndo amefanya pengine usijiweke karibu sana na hawa vixen ama models ambao tunawafahamu maarufu, mbali na kwamba tunamuona tunakuona huko na Nai. Sijui kama unavyosema ni washikaji. Sifahamu kama cycle yako ina watu wa namna hiyo kama wengine kama Nai ambao tunawafahamu kwenye industry.
Yeah. Hapana. Naye nimefahamia naye muda mrefu sana, toka 2017.
Okay.
Yes, kwa hiyo mpaka tunakuja kuwa karibu, ina maana tumesomana muda mrefu. Kwa hiyo tunasapotiana kwenye biashara, na msapoti ananisapoti hivyo.
Okay. Umekulia kwenye familia namna gani?
Nimekulia kwenye familia ya watu wa kale, pia ya dini.
Okay.
Kama ni fimbo nimepigwa sana.
Okay. Ni watu ambao yani ilikuwa huwezi ukachelewa kurudi nyumbani, yani watu kujali kihivyo yani.
Hapana, ni watu ambao walikuwa ni hawataki nifanye yani niende nifanye kitu chochote chenye utofauti na nyumbani.
Okay.
Na unavyojua kwenye stage ile ya kukua. Kwa hiyo nimepigwa sana mimi.
Okay. Oh. Mara ya mwisho unachapa unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 2015.
Okay. Kipindi hicho ulikuwa bado unakaa nyumbani sasa.
No, nimemaliza form 4.
Ah, form 4.
Yes.
Elimu yako ni level gani?
Kidato cha 4.
Kidato cha 4. Umemaliza 2015. Okay. So baada ya hapo ulikuwa unaendelea kuishi na familia ama kipi ambacho ulikuwa unakifanya?
Yeah, no, nilipomaliza tu shule mimi
Ukaanza mambo haya.
nikaja huku, yes, kwa dada yangu.
Okay.
Ndio nilipoanzia mambo haya.
Nyumbani ni wapi?
Tabora.
Ah, wewe ni Mnyamwezi ama? Okay. So familia baba na mama wote wapo huko.
Mama peke yake, baba alishafariki.
Ah, pole.
Asante.
Okay, so ndo dada yuko hapa ndo unaishi naye.
No.
Sasa hivi unaishi mwenyewe.
Kwa dada nimetoka 2017.
Ukaanza kujitegemea.
Yeah, fighting for myself.
Okay.
Hebu niambie challenge ya kwanza kwa mara ya kwanza kabisa unaanza kupanga mwenyewe, unalipa kodi, kuanza kujijali, I mean kujigharamikia na vitu vingine, ilikuwaje?
I'm so stressed, nilikuwa na stress sana. Maana unajua umezoea kula bure, kulala bure. Then unafikia sasa unaanza kujilipia mwenyewe kodi, ujue unakula nini, ujue unavaa nini.
Yeah.
Nilikuwa na stress, lakini mimi ni mpambanaji. Kama unafuatilia kwenye akaunti yangu, sema niliarchive zile video. Nilikuwa nauza ubuyu kwa brand yangu Nika. Hata mpaka leo hiyo page ipo. Ubuyu by Nika. Yes, nilikuwa nauza ubuyu. Na walikuwa watu wananisupport sana.
Okay.
Kwa hiyo ndio ilikuwa inanifanya na survive. Pia na video ninazofanya, makeup ila
Ishatokea kipindi umepigika kabisa, ni usomi ramani hazieleweki.
Yeah.
Kilikuwa kipindi gani hicho? Cha namna gani kwako?
Ilikuwa mwaka juzi mwezi wa katikati 7 8. Yes. Ilifikia sasa sifanyi video. Makeup pia sipati.
Hakuna deals.
Kabisa kwenye ubuyu tu.
Okay.
Sasa ubuyu ni kwamba inaweza kufanya ukalipa kodi, ukavaa, ukafanyaje. Biashara ambayo ni ndogo tu.
Yeah.
Inakuingizia kipato cha kawaida. Kwa hiyo nilikuwa nakaa ndani, nalia. Kwa sababu da huwezi ukamfuata jirani ukamwambia naomba chakula, haya maisha hayapo. Mnapiga story.
Hakuna mambo ya kuomba na chumvi huko.
Hakuna. Ukimwomba atakutangaza. Kwa hiyo nilikuwa najifungia ndani nalia.
Okay.
Marafiki zangu walikuwa wanajua hiyo situation kwa akinikuta nyumbani. So baadaye hivyo nikapambana, nikapambana, ndo mwezi wa 11 wasanii ndo wanashuti shuti sana, nikaanza kufanya kazi.
Okay.
So, unajua kuna muda wanasimama na wenyewe.
Yeah.
Na kuna muda wanashuti sana.
Kazi zinakuja kwa connection sometimes. Wewe maisha yako ni kama hujajiweka karibu sana na wasanii ama watu ambao wapo kwenye industry. Unapataje hizi deals?
Sio kwamba sijajiweka karibu na wasanii. Unajua nimefanya kazi na wasanii wote Tanzania.
Okay.
Japo kuna video unajua huwezi kuonekana kila video. Yeah, mpaka Diamond nimeshoot naye video ya Nyimbo gani?
Video gani?
Nimesahau kidogo.
Okay.
Yes. Ila nimefanya naye kazi. Kwa hiyo hamna ambaye sijafanya naye kazi.
Okay.
Lakini tu ile unajua vixen wengi wanapomaliza kazi wanataka ile kama kuna after party waende wasanii sio pale. Mimi hizo ratiba sina.
Kazi umemaliza nyumbani.
Mimi nimemaliza kazi yangu, umenipa malipo yangu. Kwa heri, kwa heri. Tutasapotiana kwa vitu vingine, sharing, kufanyaje. Kama una jambo lako kama hivyo Barnaba, kuja, yes.
Okay.
Zamani hata hizo mambo za kwenda kwenye masherehe nilikuwa sina.
Okay.
Nimeanza unajua kujichanganya pia ni vizuri kufanya business.
Okay.
Watu wakanishauri, bwana unafanya business, kwa hiyo unatakiwa hivi na hivi na hivi ujichanganye. Nikasema okay, kwa kuwa nahitaji kuwa mtu fulani. It's okay.
Okay.
Na ndo hiyo event ya kwanza umeniona. Sidhani kama ushakutana na kwenye event nyingine yoyote.
Nope.
Yeah.
Okay. Una umri gani?
23.
Miaka 23. Kuna brothers unao ama ukiachilia dada ambaye unasema unao? Unaye?
Dada mmoja na wadogo zangu wa tatu.
Jumla mko ngapi kwa? Ni kama watano.
Tulikuwa sita, tumebaki watano.
Okay.
Mdogo wa kiume tubaki mmoja.
Wewe ni wangapi?
Wote ni wa kike. Mimi wa pili.
Wa pili kuzaliwa.
Yeah.
Dada yako ndo wa kwanza. Ndo huyo ambaye alikupokea dada.
Sio huyo.
Okay.
Yupo pia mkoani ila ni nesi. Hatujazidiana sana kama vile mwaka mmoja na nusu.
Okay.
Sababu mama yetu alitutenganisha.
Okay.
Yeah.
Unachokifanya ilikuwa ni dream yako kuona unafanya?
Yeah.
Okay.
Nilikuwa toka kichokuwa nafanya nipige nyumbani ni hicho. Kwamba nitatoroka nyumbani nitaenda kwenye kumbi ambazo wanafanya mazoezi labda
Yeah.
movies nini, klabu. Yes, kwa sababu nilikuwa napenda sana. Nilisema nilikuwa naambia mama au nikimwona labda Lulu vile anashuti. Mimi kuna siku utaniona kwenye TV. Wananicheka. Kwa hiyo hata kipindi na video ya kwanza inatoka ilikuwa ni msanii tu wa kawaida.
Yeah.
Anaitwa Tik. Ndio ilikuwa video yangu ya kwanza. Kwa hiyo ilipotoka kila mtu wow. Huyu Monica, huyu Monica. Kwa hiyo kila sehemu nilikuwa nikipita hivi kama ni nyumbani. Sasa mtu akiniona hivi nimepita inabidi play ile nyimbo.
Okay.
Kwa sababu kaniona.
Kwa kidogo kajina kakaanza kupatikana patikana mtaani.
Kwa kuanzia hapo mamangu akaanza kunisupport sana. Kwanza kupa anapinga. Unavaa vibaya, sijui unavaa uchi, sijui nani. Kwa hiyo mamangu akaanza kunisupport sana sana sana. Ni mtu ambaye ananisupport.
Okay.
Nani ambaye alikuwa na kuinspire? Kwa sababu umesema ulikuwa unapenda movies na nini. Inawezekana pia kuna watu ulikuwa ukiwatazama unatamani sana kuwa kama wao siku moja.
Lulu.
Okay, Elizabeth.
Yeah. Kwa natamani sana kama Lulu anavyofanya. Hizo wanavyoshoot hivyo, kama ile nyimbo yake ya Nichumu ndo nilikuwa naipenda sana. Ile alishoot na alikuwa video vixen kwenye nyimbo ya Nikisi ya nani, Bob Junior.
Bob Junior. Okay. Lakini pia movie zake na nini?
Yeah, hata movie pia.
Ushakutana naye face to face?
Hapana.
Unadhani siku ukutana naye itakuwaje? Role model wako?
Nitamwambia tunampenda. Yeah, napenda anachokifanya. Yes.
Nice. Challenge ambazo umekutana nazo baada ya kuingia kwenye haya maisha ni zipi kama mtoto wa kike? Kwa sababu naelewa mbali na kusema kwamba umekuwa unakwepa sometimes, hutaki kujichanganya sana na hawa watu, ikimalizika kazi unaendelea na mambo yako mengine. Naelewa kwa experience ndio nayo kwenye industry, watoto wa kike wamekuwa na hayo malalamiko mengi sana kwamba sometimes ndio hivyo wanatakwa na vitu vingine na nini. Kwako umekutana na challenge gani kubwa?
Challenge ni nyingi na hakuna kilicho, hamna kazi ambayo haina challenge kwa kweli. Ukiwa ofisini utatongozwa na bosi.
Yeah.
Ukiwa hospitali utatongozwa na dokta. Kwa hiyo hakuna kazi ambayo haina challenge. Challenge zipo nyingi sana.
Okay. Ushakutana nazo hizo? Is either wasanii sometimes kukusumbua?
Unaweza kufanya kazi na msanii asikulipe hela yako, akwambia njoo nyumbani uchukue hela.
What?
Yeah.
Okay.
Na mimi naweza yani kwa nini nifanye hivyo? Na nimefanya kazi yangu.
So unafanyaje? Unaacha tu hela?
Sometimes. Kipindi ambacho sijulikani au sina sehemu yoyote ya kujielezea, nilikuwa naacha.
Oh.
Lakini sasa hivi nashukuru BASATA wametuona, tunatambulika.
Umejisajili lakini?
Bado ndo nimeenda kufuatilia.
Inabidi ukajisajili.
Nilifuatilia Sabasaba, kwa hiyo nikawa nimeelekezwa wapi kule Kigamboni. Nianzie kule. Ila nikawa busy busy sababu mamangu pia anaumwa.
Okay.
Kwa hiyo nitafuatilia na ni lazima nifuatilie. Yeah.
Wengine wamekuwa wanaona kama unajua ukishaonekana mtoto wa kike mrembo na nini, kuna mambo tu wanaona kama yanawezekana. Asilimia kubwa watoto wengi wa kike utaona labda wanamiliki maduka, vitu vingi, ila hawaeleweki source ya pesa zao zimetoka wapi. Kwa asilimia kubwa wengi wanawekwa na wanaume mjini. Kwako wewe, kwa nini? Like kipi ambacho kimekufanya uweze kukwepa hivyo vishawishi vyote?
Kwa sababu nilivyo malezi nilolelewa. Yeah. Light kama ningekuwa nataka hivyo vitu vya mserereko, mimi sasa hivi labda ningekuwa na gorofa. Au naendesha nini Range. Ningekuwa na maisha mazuri sana. Lakini nilipambana kuanzia chini mpaka juu. So hata mwanaume niliye naye aliona kwamba kati ya video vixen wote ambao nawafahamu wako hivi na hivi na hivi, lakini why huyu yuko hivi? Na ametumia muda mwingi sana kunipima.
Okay.
Yes.
Mwanaume wako anafanya nini? Ni yupo kwenye industry, msanii ama nini?
No.
Okay.
Hata account yake ina followers 100 sijui na ngapi.
Sio mtu wa mitandao.
Yaani hata mambo ya Instagram.
Ana maisha yake mengine.
Yes.
Kuna muda anakulimit sana kutokana na kazi yako na nini?
No. Hanilink kwa sababu kashanichunguza na ameona nikitoka hapa naingia hapa naingia hapa, tofauti na watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo shaniambia fanya. Ilifikia ili swala la biashara kwamba kaa nyumbani nitakufungulia biashara, lakini nikamwambia no. Pale ambapo nataka kunifungulia biashara ndio nitaacha hivi vitu vingine.
Okay.
Lakini
siwezi nikaacha kitu wakati sina kitu.
Maisha yanabadilika bwana. Leo uko na mtu anakuambia hiki na hiki ukaridhika ukakaa kesho akakuacha. Unaanzia wapi?
Okay. Page yako nikipita comments ni nyingi sana, wapo wazinguaji pia na nini, wengine wanapagawa na picha zako na vitu kama hivyo. Umekuwa unaenda hii pressure kiasi gani? Kwa sababu najua DM pia najua nyingi sio zote za wateja. Kuna wengine ambao wanakutaka na vitu vingine.
Sana nyingi, sometimes sijibu kwa sababu kwa siku naweza kupokea DM 300.
Unadili nao vipi?
Yaani nikikuonyesha simu yangu unaweza kusema
Unadili nao vipi watu wa hivi?
Najibu ambazo naona zina umuhimu kwangu kama ni za kazi. Kuna watu fans nakupenda hivyo ile nao pia nawajibu. Lakini ukija na masuala yako sijui na nini na kaushe.
Okay.
Vishawishi ni vingi, mtu anaweza kutongoza hela. Na kutaka na milioni 5. Acha nikuonyeshe sasa hivi baadhi ya message.
Oh.
Yeah.
Wapo watu hivyo?
Yeah, wapo. Na boutique, na like, na kausha. Ataendelea hey hey kimya.
Yeah. Bwana. Na ushai mblock mtu labda pengine kwa usumbufu na nini?
Mara nyingi sana.
Instagram.
Yeah. Na hicho ndo mwanaume wangu anachonipendea. Huwa namuonesha, naambia ona. Kaja mtu kaniambia na milioni 2 nataka ananiambia au milioni 5.
Mwingine anakwambia nitakujengea nyumba. Utulie, sijui nikuoe, sijui nini. Naangalia na kausha, naambia unaona?
Okay.
Hicho ndio kilichofanya akaniamini, akaona oh, huyu mwanamke ni mtu ambaye naweza nikafanya naye maisha.
Okay. Ilikuchukua muda gani kuzoea ya maisha? Kwa sababu unachokisema hakikuja tu, kilianza taratibu, baadaye ndo hivyo ikawa imezidi sasa na nini. Ilikuchukua time gani kuyazoea haya na kuweza kudeal na watu?
Ilichukua mwanzo nilikuwa na stress mwanzoni kwa sababu wewe mtu post picha akakutukana, unajifungia ndani unalia. Lakini sasa hivi tukana fanya nini mimi nitakujibu kawaida tu, tena nimerelax kabisa. Kwa hiyo sasa hivi nimezoea. Mwanzo nilikuwa nateseka sana kama miaka miwili nyuma iliyopita.
Okay.
Yeah, sasa hivi nimezoea.
Okay.
Nimezoea kabisa. Na maana comment zangu ukiona pale kwenye picha kuna watu wengine wanazingua.
Wazinguaji wengi sana.
Kawaida tu.
Kuna muda unaona kama una enjoy tu.
Yeah, nawajibu kawaida tu. Kwa nishazoea.
Okay. Mtu wako ulionaye, hakuna time maisha kupata hasira akataka kudili nao ambao wanakusumbua na nini?
Yeah. Hapana. Kwa sababu sio mtu anaingia Instagram kwa sababu.
Okay, so unasema unamuonesha sometimes.
Yeah, namuonesha lakini kwa sababu yeye anajua, mpaka namuonesha anajua naweza kuwa handle.
Okay.
Ingekuwa labda siwezi, labda akafumania tu simu. Akaona kile kitu hapo ndo sawa angeweza kumwambia, lakini mimi mwenyewe ndo namuonyesha.
Okay.
Kwa hiyo na ingekuwa ni mtu ambaye anashinda Instagram, angeshaniambia nitoke Instagram. Ila sio mtu ambaye anashinda sana Instagram.
Okay.
Akiingia ameingia na amefollow page za michezo tu.
Ah, yeye ni mtu wa michezo, anapenda michezo sana.
Yeah.
Nice. Biashara yako si hauna duka kama unavyosema.
Yeah, sina duka.
Unawafuata wateja unawapelekea mwenyewe na nini. Ushatokea labda sometimes wanaume mwingine anaweza akakutrick tu kwamba hana shida hata kununua bidhaa, anataka umletee labda nyumbani kwake na nini, alafu ukakutana na majanga mengine. Ushakutana na hizo situations?
Kipindi nauza ubuyu. Yeah, mwanaume anakuambia niletee pakiti 10 za ubuyu. Unajua ni mteja. Kumbe hataki ubuyu. Ukifika pale anakwambia ukweli.
Yeah.
Mimi nimekupenda na ningekutongoza ungekataa. Na maana kwamba uniletee ubuyu, huo ubuyu ndio nauchukua lakini nakupenda, nakutaka. Namkatalia, naambia no, mimi nipo kwenye mahusiano yangu basi. Atalipia ule ubuyu nitaondoka.
Okay.
Lakini wengi walikuwa hivyo. Mtu anakwambia naomba pakiti 50 za ubuyu na ubuyu nauza labda 3000 pakiti moja.
Unajua kabisa hela nzuri hapa.
Yeah, na anakutumia advance.
Bwana.
Na delivered analipia. Kwa hiyo unaenda pale, ukifika pale anakuambia mimi nikwambie tu bwana, mimi sitaki ubuyu na mimi mwanaume ubuyu naupeleka, sina familia, sina mtoto, sina nini. Ila nitauchukua nitaweka ndani, mwingine akija tampa.
Okay. Huhofii usalama wako sometimes kwa sababu unaenda mwenyewe na bodaboda na nini, wanakuacha huko. Unajua wanaweza ukaingia kwenye nyumba nyingine mtu akakufungia tu akakufanya vitu vibaya, kubakwa na vitu vingine.
Sio kwamba naingia ndani. Wengi ambao nawaletea waga nawaambia mimi labda kama ni ndani naambia sogea labda barabarani, maana mimi sifiki.
Okay.
Sila mtu mwingine labda anakupa baa nini anapokuita unampelekea. Sijai kwenda kabisa kwenye nyumba ya mtu nikaingia ndani. Labda mtu ninayemfahamu.
Okay. Ili kuogopesha kwa namna moja ama nyingine kuona hiyo sasa kuna wimbi la wanaume ambao wanakutafuta tu sometimes na hawana shida ya kununua, kumbe wanakutaka na nini.
Nao ndio walionikatisha tamaa. Kwamba unaitwa sehemu unaweza kufanya jambo baya pia. Mtu anakuita namba niite ubuyu sehemu fulani, nampelekea kufanya jambo baya. Kwa hiyo hicho ndio kilinikatisha tamaa mimi.
Okay.
Nikaacha kuuza ubuyu. Pia mtu nilikuwa naye akaona tulia kwanza. Mambo yakikaa sawa utafanya biashara nyingine.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi uko katika position gani? Maana unasema kuna kipindi umepitia msoto na nini. Life is good?
Kawaida, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama hivyo nafanya biashara zangu. Sitegemei tu hela ya mwanaume.
Okay.
Yeah, na pia nafanya biashara zangu nahangaika. Nimeshaambiwa kaa ndani kwani unakosa nini, lakini no, I can't. Yeah.
Kwamba jamaa alishakwambia kaa ndani anaweza kuprovide kila kitu, lakini sio mtu wa hivyo.
Lakini kaa ndani subiria biashara, nitakufungulia biashara kubwa.
Okay.
Utakapotaka kunifungulia biashara kubwa nitachanganya na hii nguvu yangu, tayari nitaenda mjini. Lakini sasa hizi eti niseme tu nikae nisubiri ni mwanaume mwenyewe sijui anakuonaje.
Yeah.
Yeah. Atakudharau.
Okay. Una dream ya kumiliki duka lako kwa maana ya kwamba sasa wewe una duka rasmi sehemu na nini, sio kama hivi kuwapelekea watu.
Soni.
Ah, okay. Tayari uko kwenye huo mkakati.
Yeah.
Okay. Biashara yako imekuwa na play part kiasi chochote kile kusaidia home na nini?
Ndio. Mimi namlipia kodi mamangu nyumbani.
Mama naye kapanga Tabora?
No, alikuwa anakaa kwake, ila kuna matatizo ya kifamilia yakatokea ndani ya mwezi ulikuwa mwezi wa 5.
Okay.
Kwa hiyo Mwaka huu.
Mwaka gani? Okay.
Yeah. Miaka yote amekaa kwake. Ila kuanzia mwezi wa 5 ule mpaka mwezi nimemlipia kodi ya. Nimemlipia kodi. Nyumba inakaa ni kubwa, nilikuwa nalipa 200,000 kwa mwezi.
200,000?
Yeah.
Tabora.
Mhm.
Sasa nyumba 200,000 Tabora inaonekana nyumba kubwa sana.
Ni familia, kwa sababu Yeah, ni familia.
Okay.
Watoto wa kike, wa kiume. Yeah, babangu wa kambo.
So wote hao kodi iko juu yako.
Yeah, ipo juu yangu kwa sababu maisha yao ni ya kawaida. Ungeweza hata kukaa labda nyumba 50,000.
Okay.
Lakini mimi nikasema no, hapana. Mwanaume wangu akanisupport.
Okay. Wewe ni wife material?
Okay, naangalia.
Mimi nakuona tu, sijui ukoje huko. Mimi nakuona tu kwa mara ya kwanza leo.
No, unaweza kukutana na mtu mara ya kwanza ukaona hapa hapana, hapa dishi limeyumba.
Kuwa wife material kuna involve vitu vingi sana. Sometimes ujue kupika vizuri, pia kuweza kumlea vizuri vizuri mume. Unajiona unavaa viatu vinakutosha?
Vinanitosha sana tu. Kama vinapitiliza.
Okay. Unaweza kupika vizuri?
Kabisa.
Chakula gani unapendelea?
Mimi napenda ugali.
Okay.
Sisi unajua si Wasukuma, mambo ya vitu vingine sijui ya pizza, sijui tunakulaga tu kwa emergency.
Ugali na nini?
Ugali, samaki.
Okay.
Mrenda.
Okay.
Na vyakula vyangu. Sasa nikienda hotelini mimi naagiza ugali, mtu anashangaa, "Eh, dada unakula ugali?" Naambia, "Yeah, napenda ugali na nakula vizuri tu."
Okay.
Yeah.
Wow. Unaenda club mara nyingi?
Hapana, labda kama boyfriend wangu akiwepo.
Ndo mnatoka naye.
Amerudi. Yeah. Labda na marafiki zangu yaani mimi hizo mambo za kujichanganya nimeanza kwenye mwezi wa 5.
Okay.
Mwanzo nilikuwa sina. Nimetoka kufanya biashara zangu ni nyumbani. Nyumbani biashara, video nimeshoot nimemaliza. Hakuna cha after party sijui upumbavu gani, nimerudi nyumbani. Yes.
Unakunywa?
Kujichanganya nimeanza safari. Yeah, labda wine.
Okay. Ukiwa nyumbani kipi ambacho kina kuburudisha, yani kipi ambacho unakifanya for fun?
Music.
Unapenda muziki?
Yeah, music.
Okay.
Labda movie mara chache sana. Mimi nikaa TV sijawasha mwezi mzima.
Okay. Una dream ya kuolewa ukifikisha umri gani? Sasa hivi una miaka 23.
Miaka 26.
Unatamani labda, I mean, unataka, I mean, ukifika miaka 26 ushaolewa ndo unachokitamani?
Yaani natamani nikifikia miaka 26 ndo niolewe, niwe na familia. Sasa hivi nataka kupambana kwanza.
Okay. Unadhani utakuja kuwa mama gani baadaye ukijiangalia?
Mimi nikijiangalia na najua nasema ni mama bora kwa sababu ya vitu ambavyo tokea 2016 mpaka leo hii. Namshukuru Mungu sina skendo yoyote chafu, skendo yoyote mbaya kwa kazi ambayo ninaifanya, kwa wadada ambao mnawafahamu. Kwa hiyo kazi ambayo ninafanya ningeshakuwa na skendo nyingi sana, lakini sina mpaka leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana sana sana, maana mitandao inatutesa sana. Kwa najiona nitakuja kuwa mama bora.
Kuna kipindi zimekupa tetesi kwamba kuna wadada wapo kazi, wana kazi ya kuwauza wadada mjini. Ushakutana na hizo, labda wanakuapproach, bwana kuna jamaa anakutaka nini, naweza nikakuunganisha wadada wa hivyo?
Sana sana. Yaani mno. Na wapo wengi sana. Hata hizo mishe za kwenda Uturuki, Dubai, sijui wapi, China. Yeah, wananitafuta wengi.
Okay.
Mwambia tu no, hapana, sifanyi hizo mambo.
Oh.
Sana tu natafuta. Sema kwa sababu nimechange simu.
Okay.
Sidhani kama hizo message naweza kuziona. Ila nyingi sana.
Unatafuta wengine, kuna maarufu ambao tunawajua ama wengine tu ni wa kawaida?
Ni hawa mamodomodo, ma video vixen, manini.
Yeah.
Haya mambo yapo jamani. Sana tu. Kwa hiyo ukiwa na tamaa.
Yalikuogopesha before, I mean, kwa mara ya kwanza? Unajua kuna ile sometimes unapitia nyakati ngumu na nini, afu ukicheki umetamanishwa dili la hela ndefu na nini.
Mwanzo kwanza nilikuwa nawaza nitaweza kweli kutoboa mimi? Kumbe maisha yenyewe dada tunawafahamu, tunajua labda wana fight.
Vishawishi kila kona. Yeah.
Kumbe maisha yao ni haya. Ukuta mtu unamtamani labda maisha yake, naona nyumba anaishi nyumba nzuri. Moja kuangalia maisha anayofanya nyuma ya pazia ni mengine tofauti.
Yeah.
Kwa nilikuwa nawaza tumekuja kutoboa kweli mimi kwenye haya maisha, kwamba maisha yenyewe ndo haya, wadada wanafanya hiki, wanaingia huko, wanatokea huko.
Yeah.
Ilikuwa inanikata sana.
Ilikufunza nini hiyo?
Nilikuwa mnyonge tu. Nikawa namwomba Mungu, Bwana Mungu, mimi sitaki kupita njia hii.
Yeah.
Nataka kufanya hiki na hiki na hiki, naomba nipitishe njia iliyo sahihi. Hicho ndio ambacho nilikuwa namuomba sana Mungu.
Okay. Wewe ni mtu wa kufanya ibada sana.
Yeah, nafanya ibada napokuwa nyumbani.
Okay.
Sisemi uongo, maana mimi kanisani kwa kweli siendi mara kwa mara. Lakini ni mtu ambaye nikiwa nyumbani kulala kuamka nafanya sana ibada.
Okay. Bwana, naitwa Nical, mimi naitwa Chris Favors. Nadhani umemsikia vizuri, ana biashara yake hapa, lakini pia kama ulikuwa umfahamu unamuona tu huko mitandaoni, at least umeweza kujua baadhi ya vitu vinavyomhusu. So nitataka sasa hivi uambie watu unatumia jina gani Instagram, wanapataje hizi bidhaa, wengine wakitaka kukusupport, kukuungisha kwenye biashara yako.
Instagram natumia I am Nical, I am underscore Nical.
Yeah.
Na akaunti yangu ya biashara natumia Nical Hollywood Beauty of Scent.
Nical Hollywood Beauty Off.
Scent.
Kwa nini mbona jina refu hivyo? Mambo ya Hollywood tena na nini? Why?
Nimeangalia kwa sababu majina mengi sana hapa wanarudia rudia.
Yeah.
Kwa mimi nimeangalia kitu cha tofauti.
Una namba ya biashara?
Yeah.
Sio namba yako binafsi.
Namba ya biashara ipo.
Unaweza ukaitaja?
Namba ya biashara ni 06 93 71 78 80.
Yeah.
Please namba upige for business, kwa sababu kuna watu pia wanapiga, unapokea hello, mambo, unaongea na friend, unaambia yes ni mimi. Ah, mimi mtoto wako kupenda. Sasa ushaona hiyo ni namba ya biashara, mtu kapost. Badala useme ambacho umekipenda, unaongea mambo mengine ambayo sio ya biashara.
Yeah. So simu za biashara ziite, au sio?
Ni kitu kibaya pia. Akaunti yangu, yes.
Kuna kingine ulikuwa unataka kusema? Naona kama unaangalia kitu hapo.
Yeah, nilikuwa tu naonesha akaunti yangu ya biashara.
Okay.
Yeah.
Sawa, so ni Nical underscore Hollywood, au sio? Nical yani NICAL underscore Hollywood kama ilivyo, au vipi? So nenda huko pia msupport kwenye page yake ya biashara. Lakini pia na
Kuna bidhaa nyingi, nina saa original kama hii.
yeah. Shingapi kama hiyo?
150,000.
Kuna siku nikashangaa pale mlimani unasema ni wewe ulisema umevaa nguo milioni 5 ama ni nani?
Ni mimi?
Ile nguo ni milioni 5 kweli?
Yeah. Kwa nini nidanganye?
Ah, hebu nionyeshe labda mimi inawezekana nilikuwa na mawenge sikuelewa vizuri. Eh?
Watu wanajua kiki na mimi nilikuwa nataka kiki.
Naye kasema kavaa milioni 70, hapo ndo akatuchanganya sasa, eh?
Aka?
Okay.
Yeah.
Umeshonesha ile gauni?
Nimeagiza.
Wapi, Uturuki?
Hapana. USA.
Ah, okay. So 5 million dola 2500 fulani hivi.
Yeah, yeah. Kwani kuna mtu ulimwona amependeza zaidi yangu kwenye event?
Sijui bwana, mimi sikuchunguza.
Au wewe? Ah, mimi nilipendeza sana bwana.
Eh?
Si umeona kaka mkubwa mwenyewe Diamond?
Eh.
Nani mwingine alinisifia? Kama yeah.
Diamond alikusifia hivi? Mimi sijakutana na hizo. Labda zimenipita.
Nilipendeza sana.
Alikusifia live pale ama alikwambia baada ya kuonana naye?
Yeah, no, pale tulipokuwa kwenye nini? Nilipendeza sana.
Okay. Wow.
Unaweza kukaa na mtu karibu hivi kama hujapendeza?
Kweli, nakubali.
Si bado ile angenitoa akanifukuza. Kwa hiyo guys, naombeni mnisupport biashara yangu.
Nicole. Yeah.
Mimi ni binti niseme ni mdogo bado. Nahitaji support yenu kubwa ili niendeshe familia yangu na familia inanitegemea.
Yeah.
Pia natamani kuwa mtu mkubwa, nifanye biashara sio hapa tu, nje ya nchi. Kwa hiyo naombeni support yenu, kunifollow kwenu, kunisupport, kuagiza bidhaa yangu, kufollow ile account yangu ya biashara ni kitu kikubwa sana.
Yeah. That's right. So mfollow Nical huko, msupport kwa kile ambacho anakifanya. Lakini pia tegemea kumuona kwenye movies, kwenye video nyingine ambazo zimekwisha toka na nyingine ambazo maybe tutakuja kuziona huko baadaye. Mimi naitwa Chris Favors. Una chochote cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments. See you guys next time.